Endelea msomaji.
Naam.
Naomba unajua sisi ni walinzi. Sisi ni walinzi. Na kazi ya walinzi, kazi yao ni kuonya watu. Sisi ni walinzi tu, Mungu ametuweka tuwe walinzi. Hebu nipe kitabu cha Ezekieli. Ezekieli 3:20. Sisi ni walinzi, na walinzi kazi yao ni kuonya watu, ni kuangalia ili ya kwamba hatari inapokuja wakaambia watu kuna hatari hapa. Kwa hivyo sisi kazi yetu ni kuonya watu ili ya kwamba mtu asije akasema sikusikia. Sasa hebu sikiliza Biblia vile inavyosema. Soma msomaji.
Inasema katika 3:20 kitabu ni cha Ezekieli.
Soma tusikie.
Tena mtu mwenye haki aiachapo haki yake.
Mungu anasema tena mtu mwenye haki. Hebu anzia mstari wa 18.
Inasema hivi: Nimwambiapo mtu mbaya,
Barikiwa. Mungu anasema nitakapomwambia mtu mbaya, hakika utakufa,
hakika utakufa, wewe usimpe maonyo,
na wewe usimpe maonyo,
wala husemi na huyo mtu mbaya ili kumuonya,
wala usemi na huyo mtu mbaya ili kumuonya,
kusudi aache njia yake mbaya
kusudi aache njia yake mbaya
na kujiokoa roho yake.
na kuiokoa roho yake.
Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake,
Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake,
lakini damu yake naitaka mkononi mwako.
lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Endelea.
Lakini ukimwonya mtu mbaya,
Lakini ukifanya nini?
Ukimwonya mtu mbaya, Ukimwonya mtu mbaya.
Lakini ukifanya nini? Ndio maana nasema sisi ni waonyaji tu ambao Mungu ametujalia kusimama katika kiwanja hiki ili ya kwamba kuweza kutoa sauti yake. Maana ili Mungu aweze kutoa sauti yake, anatumia wanadamu kutoa sauti yake. Sasa ni kweli Mungu anatoa wanadamu kutoa sauti yake ama nasema maneno yangu? Methali 8 mstari wake wa 4. Sikiliza Biblia. Sikiliza, sisi kazi yetu ni kuonya watu, na hatuwezi lazimisha mtu yeyote kukubali kile ambacho tunafundisha. Kazi yetu ni kuonya, na wewe una sehemu yako ya kukubali ama kukataa. Kwa hivyo mambo ni mawili, na pia makundi yatakuwa mawili. Ndio maana Yesu akasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila atakayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Katika hiyo andiko kuna makundi mawili. Kuna wale ambao watakaoamini Yesu wapate uzima wa milele. Kuna wale ambao watakataa Yesu na watapotea milele. Yaani makundi ni mawili. Hakuna kikundi cha tatu, ama hakuna katikati. Isaidha uko katika upande wa Kristo ama uko katika upande wa Lucifer ambaye ni shetani. Sasa wewe ndio unahitaji kufanya maamuzi, maana sisi kazi yetu ni kuonya watu. Soma andiko
8:20 kitabu ni cha Methali.
Methali 8:20.
Natembea katika njia ya haki.
Msomaji.
Naam.
8:4.
8:4 inasema, Enyi watu,
Barikiwa. Mungu anasema enyi watu,
nawaita nyinyi, na sauti yangu ni kwa wanadamu.
ninawaita nyinyi, Na sauti ya Mungu ni kwa nani?
Wanadamu.
Na si hawa ni wanadamu wanapita.
Naam.
Na si hawa ni wanadamu wanatutazama.
Kabisa.
Sasa ili Mungu atoe sauti yake, sikiliza, anaitoa pande gani ama inaitoa wakati gani na watu wakiwa wapi? Nisaidie Methali 1 mstari wake, anza mstari wa 20. Sikiliza.
Inasema hivi katika 1:20 kitabu ni cha Methali.
Bado tunangoja Waislamu wakuje. Soma usikie.
Hekima hupaza sauti yake katika njia kuu.
Hekima hupasa njia yake katika njia Hekima hupasa sauti yake katika njia Weka kamba.
kuu. kuu.
Weka kamba hapo. Maandiko inasema hekima hupasa sauti yake katika njia kuu, si ndio?
Naam.
Sasa hekima ni nani? Maana hekima hupasa sauti yake katika njia kuu. Sasa hiyo hekima ni nani? Nipe Wakorintho wa kwanza 1 mstari wake wa 23. Hekima hupasa sauti yake katika njia kuu. Na ukiangalia mahali ambapo tumesimama, kuna njia inatokea pale, kuna njia inatokea pale, na hata wengine wanatokea hapa. Yaani maandiko yanasema hekima hupasa sauti yake katika njia kuu. Sasa hekima ni nani anayepasa sauti yake Katika njia kuu. Wakorintho wa kwanza 1 mstari wake wa 23. Changamka.
Inasema hivi, bali sisi tunawamhubiri Kristo
Twende. Bali sisi tunamhubiri Kristo
aliyesulubiwa kwa Wayahudi.
aliyesulubiwa. Soma vizuri mwalimu wangu.
Inasema hivi, bali sisi tunamhubiri Kristo
Twende. Bali sisi tunamhubiri Kristo
aliyesulubiwa
aliyesulubiwa.
kwa Wayahudi ni kikwazo.
Sasa kwa Yahudi ni kikwazo. Tulia kwanza. Kwa Yahudi ni kikwazo. Wayahudi wa leo ni Wasabato. Sasa kwa leo, kwa kusema Yesu ni mwana wa Mungu kwa Wasabato ni matatizo, ni matatizo. Wanataka kutuambia kwamba ati Yesu ndiye baba bato. Yesu ndiye nani?
Baba.
Ndiye baba. Kwa hiyo kwa kudai ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu kwa maandiko, Wasabato inakuwa matatizo yao. Na unajua matatizo ya Wayahudi ili ya kwamba wamuue Yesu ni kwa sababu alisema yeye ni mwana wa Mungu. Hebu tulia hapo msomaji. Yohana 10 mstari wake wa 33. Kile ambacho kilifanya Wayahudi wamuue Yesu ni kwa sababu Yesu alisema yeye ni mwana wa Mungu. Na hata leo hiyo ndio matatizo ya Wasabato leo. Jana tuliangalia na tukaona Yesu ni mwana wa Mungu, lakini Yesu ana uungu. Katika asili Yesu ni Mungu, maana ana uungu. Kwa hivyo kile ambacho kinamfanya kuwa Mungu ni kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu, lakini katika nafsi Yesu anabaki kuwa mwana wa Mungu. Sasa leo kwa kudai ama kwa kusema Yesu ni mwana wa Mungu, Wasabato leo inakuwa matatizo kwao. Wayahudi hiyo ndio ilifanya waangamize Yesu. Soma hiyo.
Inasema katika 10:33 kitabu ni cha Yohana.
Soma usikie mpaka 30.
Wayahudi wakajibu,
Wayahudi wakajibu,
kwa ajili ya kazi njema
kwa ajili ya kazi nzuri
hatukupigi kwa mawe,
hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru.
bali kwa kukufuru,
Kukufuru maana yake ni kutukana. Soma usikie.
na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu.
Na kwa sababu endelea kusoma.
Inaendelea kusema, Yesu akawajibu,
Twende. Yesu akawajibu akawaambia, je,
je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba
haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema?
mimi nimesema ndinyi miungu?
Endelea.
Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, na maandiko hayawezi kutanguka.
Tupe habari. Soma tusikie.
Je, yeye ambaye Baba alimtakasa
Je, Yesu anawauliza, je, yeye ambaye Baba alimtakasa
akamtuma ulimwenguni, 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 nyinyi mnamwambia unakufuru, kwa sababu nalisema
akamtuma wapi? Akamtuma wapi? Endelea kusoma. Nyinyi mnamwambia unakufuru kwa sababu Yesu alikuwa amesema.
mimi ni mwana wa Mungu.
Kwa hivyo Wayahudi, Yesu kwa kusema yeye ni mwana wa Mungu, Wayahudi walipinga hiyo, na ndio maana walimuua Yesu kwa kupinga ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa leo ni matatizo. Sasa wacha turudi mahali tulikuwa. Biblia imesema hekima upasa sauti yake katika njia kuu. Enda Wakorintho wa kwanza mahali tulikuwa. Wakorintho wa kwanza 1 mstari wake wa 23.
Bali sisi tunamhubiri Kristo
Bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa,
aliyesulubiwa, kwa Wayahudi ni kikwazo
kwa Wayahudi ni kikwazo
na kwa Wayunani ni upuzi.
na kwa Wayunani, Wayunani ni watu wa mataifa, na kwa Wayunani ni upuzi. Kuna mtu atatuangalia anasema hawa watu wamekosa kazi, hawa watu kazi yao ni kuingilia watu, yaani anaona ni upuzi. Soma usikie.
Bali kwao waitwao Wayahudi,
Bali kwa waitwao Wayahudi
kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu.
endelea. Oh, kumbe hekima ni nani?
Kristo
Kumbe hekima anaposema anapasa sauti yake katika njia kuu, hekima ni nani?
ni Yesu.
Sasa rudi mahali ulikuwa, Methali 1 mstari wake ni wa 20. Hekima ni Yesu, na Yesu anapasa sauti yake katika njia kuu. Vile mnaona hii Kuna mahali pa kuingilia, kuna mahali pa kutokea. Soma usikie anasemaje.
Inasema hivi katika Methali 1.
Unajua muda huu tuko nao ni wa kuwaribisha Waislamu, maana tuko na mada na wao. Kwa hivyo tunawangojea Waislamu, na tunapoendelea kuwangojea tunaendelea na Wakristo. Kwanza tufundishe jinsi ambavyo Biblia inasomwa na vile ambavyo ukitaka kuelewa na Biblia unahitaji kuisoma, na pia tuweze kuonyesha kwa nini Waislamu wanatumia Biblia lakini hawawezi wakaielewa, wanaitumia vibaya ili ya kwamba wadanganye watu. Sasa hapo ndio tuko tunataka kufundisha watu jinsi ambavyo tunahitaji kuelewa na Biblia, maana Mungu aliweka utaratibu, na pia tuweze kuonyesha kwa nini Waislamu hawawezi elewa na Biblia. Kwa nini hawawezi elewa na Biblia? Wanaisoma soma kimwili mwili tu. Ndio maana unaona wanakataa Yesu kuwa si mwana wa Mungu. Hapo tunakuja sasa. Soma andiko msomaji.
Katika Methali 1:20.
Methali 1:20.
Hekima hupaza sauti yake katika njia kuu, hutoa sauti yake katika viwanja.
Soma. Anatoa sauti yake katika nini?
Viwanja.
Na si tuko kiwanjani.
Naam.
Endelea kusoma.
Hulia penye mikutano mikubwa ya watu,
Na analia katika mikutano mikubwa ya watu,
mahali pa kuyaingilia malango,
Mahali pa kuingilia nini?
malango.
Si unaona watu wanaingia?
Naam.
Si unaona wengine wanatoka?
Kabisa.
Soma usikie.
Ndani ya mji hutamka maneno yake.
Ndani ya mji hekima anatamka maneno yake. Soma.
Enyi wajinga, hata lini mtapenda ujinga?
Enyi wajinga, hata lini mtapenda ujinga?
Na wenye dharau kupenda dharau yao.
Kuna watu ambao wana madharau sana, si ndio?
Naam.
Soma usikie.
Inaendelea kusema, na wapumbavu kuchukia maarifa.
Soma. Kumbe wapumbavu huchukia nini?
Maarifa.
Kumbe wapumbavu huchukia nini?
Maarifa.
Unasikia mtu akisema wewe si mhubiri wangu. Wewe hubiri tu, wewe si pasta wangu. Haina matatizo. Ilionekana zamani. Ilionekana zamani. Sasa nipe Timotheo wa pili 3:16. Timotheo wa pili 3:16. Hiyo mafundisho tunaendelea nayo ni ya kukaribisha Waislamu. Na wakichelewa wakuja masaa ambayo tulikuwa tumekubaliana wao, itamaanisha tutakata mjadala na wao. Maana sisi hatutaki mjadala wao na sisi usiku. Tungependa jua likiwa limewaka vizuri ili ukweli ujulikane uko wapi. Soma mwalimu wangu.
Inasema, Kila andiko lenye pumzi ya Mungu,
Twende. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho
lafaa kwa mafundisho, na kwa kuwaonya watu makosa yao,
na kuonya watu nini?
Makosa yao.
Na kuonya watu nini?
Makosa yao.
Kumbe maandiko yanaonya watu nini?
Makosa yao.
Unajua leo watu wengi wanapoonywa na maandiko, unaona mtu anakasirika. Ama leo watu wanakasirika sana sana, watu wa dini huwa wanakasirika, watu wa madhehebu huwa wanakasirika kwa sababu ya kuonywa. Sasa watu wa Mungu, maana maandiko ndio yanatuonya. Maandiko yanapotuonya hatuhitaji kuwa na hasira. Sasa ile kitu ambacho unahitaji kufanya ni hiki, ama kile kitu ambacho unahitaji kufanya ni hiki. Ukisikia maandiko yamekukata ama ukweli umekukata, hiki ndiko kitu ambacho unahitaji kufanya. Weka kamba hapo mwalimu wangu. Hiki ndicho kitu ambacho unahitaji kufanya badala ya kukasirika. Ufunuo 3 mstari wake wa 18 na 19.
Inasema katika 3:18 kitabu ni cha Ufunuo.
Hatuhitaji kukasirika wakati maandiko inatuonya. Hivi ndivyo tunahitaji kufanya, na hiyo ndio mpango wa Mungu na kusudi la Mungu wa kila mmoja wetu. Soma usikie.
Nakupa shauri, ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto.
Nakupa shauri Soma.
Upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa.
Soma 19.
19 inasema wote ni wapendao mimi,
Mungu anasema wote wapendao wao Anafanya nini?
nawakemea. Anawakemea.
Anafanya nini?
Anawakemea.
Kumbe Mungu kwa sababu anatupenda na hataki tuweze kupotea, ndio maana anatukemea. Soma andiko.
Na kuwarudi.
Na kufanya nini?
Na kuwarudi.
Maliza andiko.
Basi uwe na bidii ukatubu.
Hiyo ndio dawa.
Maandiko inasema Mungu akikukemea, Mungu akikurudi, unahitajika kufanya bidii ukaweza kutubu. Hiyo ndio dawa peke yake unahitajika kufanya. Kwa hivyo baada ya Biblia kukuonya, hauhitaji kukasirika. Unahitaji kuomba Mungu ya kwamba neema yake ikakusaidie ili ya kwamba ukaweza kuondoka katika uovu wako na kugeuka na kuachana na uovu wako. Sasa sikiliza, utakapoendelea kukataa na kukasirika, maana hasira ya mwanadamu, kwanza hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Yakobo 1 mstari wake wa 20. Sikiliza, ukikasirika itakuwa ni vigumu sana kujirudi. Sasa sikiliza, hasira ya mwanadamu inafanya nini? Yakobo 1 mstari wake wa 20. Changamka mwalimu wangu.
Kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu.
Kumbe hasira ya mwanadamu haitendi haki ya nani?
Ya Mungu.
Hasira ya mwanadamu haitendi haki ya nani?
Ya Mungu.
Endelea.
Kwa hiyo wekeeni mbali uchafu wote.
Kwa hiyo hata tulia, nilikuwa nataka hiyo andiko. Kwa hivyo hasira watu wa Mungu haiwezi kutusaidia. Kile ambacho kinatusaidia ni kukubaliana na vile Mungu anavyosema, ili ya kwamba Mungu akaweze kutusamehe maovu yetu na dhambi zetu, ili ya kwamba aweze kutuokoa. Kwa hivyo jioni ya leo tukionywa na maandiko, hatuhitaji kukasirika, tunahitaji kwamba Mungu atusaidie. Sasa mtu ambaye ataendelea kukasirika, sikiliza madhara yake. Ukiendelea kukasirika wakati Mungu anakuonya na hutaki kurudi katika njia yake, maandiko yanasemaje? Methali 28 mstari wake wa 13. Sikiliza, ukiendelea kukasirika wakati Mungu anakuonya, nini madhara yake? Soma usikie, ama soma mstari wa kwanza mwalimu wangu.
Methali ni 28.
Mstari wa kwanza.
Waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu.
Hebu soma 29 aya yake ya kwanza.
Inasema hivi:
Nataka ile inasema aonywaye mara mingi.
Aonywaye mara nyingi,
Aonywaye mara nyingi,
akishupaza shingo,
akishupaza shingo
atavunjika ghafla.
Atavunjika nini?
Ghafla.
Sasa watu wa Mungu, Wala hapati nini?
wala hapati dawa. Dawa.
Hapati dawa. Kwa hivyo sikubali kuwa mtu wa kuonywa tu na utaki kujirudi na kuachana na njia yako mbaya, maana utakapokataa utamalizia kupotea, na Mungu hana hasara. Mungu hana hasara, wewe ndio utapoteza. Kwa hivyo kile ambacho tunahitaji kufanya watu wa Mungu ni kukubaliana na vile Mungu anavyosema. Mungu akisema hatufai kufanya kitu fulani, tunahitaji kuachana nacho. Sasa sikia, watu wengi wanaonywa, baada ya kuonywa wanasikia kwa muda mfupi, ama unasikia anasema nimesikia, lakini kesho anarudi hapo hapo tu. Sasa hebu sikiliza, ukionywa na urudi mahali ulikuwa, matatizo yatakuwa gani? 28:13 Methali.
28:13 kitabu ni cha Methali.
Soma.
Inasema hivi katika 28:13 Inasema afichaye dhambi zake,
Inasemaje? Sikiliza maandiko vile inasema. Soma.
Afichaye dhambi zake hatafanikiwa.
Mungu anasema anayeficha dhambi zake hatafanya nini?
Hatafanikiwa.
Afichaye dhambi zake hatafanya nini?
Hatafanikiwa.
Endelea.
Bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
Unaona? Kwa hivyo ukijaribu kukaa na dhambi zako hauwezi ukafanikiwa. Maandiko yanasema hivyo. Lakini utakapoziungama na kuziacha, maandiko yanasema utapata rehema. Yaani Mungu atakukubali, Mungu atakurehemu. Hiyo ndio dawa peke yake. Lakini ukisema ya kwamba wacha mimi nikae vile najua na wewe ukae vile unajua, hapo hakuna usaidizi. Maana nimesema hatuna kweli mbili, kweli inabaki kuwa ni moja, na hiyo kweli ndio tunahitaji kuifikia. Nipe kitabu ni cha Yohana 14 mstari wake ni wa 6. Sikiliza.
Kitabu ni kile cha Yohana 14 mstari wake ni wa 6.
Bado tunangoja Waislamu. Soma usikie.
14:6 kitabu cha Yohana.
Soma.
Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia wanafunzi wake, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Kwa hivyo tunahitaji kukubali Yesu ambaye ndiye njia, Yesu ambaye ndiye kweli na uzima. Yaani hakuna njia ingine. Njia peke yake ni Yesu peke yake. Hatuwezi kuwa na watu wawili ambao tunaowafuata. Inamaanisha kama tuna watu wawili, inamaanisha kuna mmoja wa kweli na kuna mwingine wa uongo. Kwa hivyo Biblia inatuita katika njia moja ambayo ni Yesu, na inatuita katika ukweli mmoja ambao ni Yesu, na inatuita katika uzima ambao huo uzima unapatikana kupitia kwa Kristo. Hebu nipe kitabu cha Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza 1:5 mstari wake, nipe mstari wake wa 9 mwalimu wangu. Kama si 9 uniangalie 6. Soma hiyo kwanza nisikie.
Waraka wa kwanza.
Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wake ni wa 9.
5:9.
Inasema,
Kisha wako
nasoma wapi?
Waraka wa kwanza wa Yohana 5:9.
Soma mstari wa 10.
10 nasema, yeye amwaminie mwana
Yeye amwaminie mwana wa Mungu
wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake.
anao huo ushuhuda ndani yake.
Asiyemwamini Mungu, Mungu Mungu amemfanya kuwa mwongo.
Asiyemwamini nani? Asiyemwamini nani? Oh, endelea kusoma.
Kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao
Kwa kuwa kuamini huo ushuhuda ambao
Mungu amemshuhudia mwanawe.
Mungu amemshuhudia nani?
Mwanawe.
Mungu amemshuhudia nani?
Mwanawe. Na huu ndio ushuhuda
Na huu ndio ushuhuda
ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele,
ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu,
na uzima huu umo katika mwanawe.
Kumbe uzima wa milele uko katika nani?
Mwana wa Mungu.
Kumbe uzima wa milele uko katika nani?
Mwana wa Mungu.
Sasa kama Yesu anasema yeye ndiye ako na uzima wa milele, sasa wewe utafuata Waislamu wakupeleke wapi?
Jikoni.
Anakupeleka motoni. Akupeleka motoni. Kwa hivyo tunahitaji kukubali Yesu ambaye ndiye njia, kweli na uzima, ambao uzima wa milele unapatikana ndani yake. Unapatikana ndani yake. Sasa kwa nini tumhubiri Yesu Kristo kuwa ni mwana wa Mungu wakati sisi pia ni wana wa Mungu? Kwa nini tumhubiri Yesu Kristo kuwa ni mwana wa Mungu wakati sisi tukimkubali tunafanywa kuwa wana wa Mungu? Somaji, Mathayo 17 mstari wake ni wa 5.
Naam.
Sikiliza.
17:5 kitabu ni cha Mathayo.
Inasema twende.
Inasema hivi, Alipokuwa katika kusema,
Yesu alipokuwa katika kusema,
tazama, wingu jeupe likamtia uvuli, na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikasema,
ikasema, sauti ikatoka katika lile wingu likisema, huyu, huyu
huyu, huyu, ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Sasa sababu ambayo inatufanya tumhubiri Yesu Kristo kuwa ni mwana wa Mungu wakati sisi tukimwamini tunafanyika kuwa wana wa Mungu ni kwa sababu Mungu alipendezwa naye. Hiyo ndio maana tunahitaji kumhubiri Kristo ama kumhubiri Yesu kuwa ni mwana wa Mungu, maana Mungu alipendezwa na yeye. Mungu alipendezwa na yeye. Sasa tunapomhubiri Kristo kuwa ni mwana wa Mungu na kumwamini, anatufanyia nini sisi? Nipe Yohana 1 mstari wake wa 12.
1:12 kitabu ni cha Yohana.
1 mstari wake wa 12.
Inasema hivi, Katika 1:12 Yohana.
Soma. Katika 1:12 Yohana.
Bali watu waliompokea,
bali wote watakaompokea Kristo,
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Anawapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Ndio wale, waliaminio jina lake.
na ndio wale Sasa wale wanaoliamini jina la Kristo, anawapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Anawapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Acha tupige hatua mwalimu wangu.
Sasa ili tuweze kuelewa na Biblia, watu wa Mungu tunahitaji kufanya nini ili tuelewe na Biblia? Nisaidie kitabu cha Petero wa pili. Petero wa pili 1 mstari wake nipo wa 20.
Petero,
Wa pili. Petero wa pili 1 mstari wake wa 20. Tunahitaji kufanya nini ili ya kwamba tuweze kuelewa na Biblia? Soma maandiko.
mkijua neno hili kwanza,
Mkijua neno hili kwanza,
ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa
kama
samahani. Mkijua neno hili kwanza,
mkijua neno hili kwanza,
ya kwamba hakuna unabii katika maandiko
hakuna unabii katika maandiko.
upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu.
Endelea.
Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu,
Soma. Wanadamu walinena yaliyotoka kwa nani?
kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Maliza. Kumbe wanadamu walinena yaliyotoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kuna watu wengine unasikia mtu ni msomi, amesoma sana, ako na PhD, lakini unasikia anasema mimi siamini Biblia, Biblia imeandikwa na wanadamu. Sasa sikiliza hapa, maandiko inasema wale walio yanena maneno ya Mungu walinena maneno yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo hawakuketi waandike tu vitu zao. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kama wale walionena walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu, inamaanisha hata sisi tunahitaji kukubali Roho wa Kristo ama Roho wa Mungu aweze kuingia ndani yetu ili ya kwamba atusaidie kuweza kunena neno la Mungu. Kwa hivyo inamaanisha kwamba hatuwezi nena neno la Mungu kama Roho wa Mungu hatuongozi. Hatuwezi soma. Sasa Roho wa Mungu anapotuongoza, sikia Biblia ya vile inasema, watu wanapopokea Roho wa Mungu, Roho wa Mungu afundishi watu nusu nusu. Yaani unasikia mtu anasema yani jina inaitwa Full Gospel Church. Yaani injili ya Full Gospel
Full Gospel Ministry.
Gospel, si ndio?
Naam.
Full Gospel anasema ako nayo, si ndio?
Na yote. Naam.
Lakini ukimpima na Biblia utapata amefanya nini?
Hayuko kabisa.
Amepungukiwa. Na hata leo manabii wa leo unasikia wanadai ya kuwa ni manabii wa Mungu, lakini manabii wa Mungu siku zote wanakuwa full package, yaani wanakuwa na ukweli wote, hawananga ukweli nusu nusu. Kwa hivyo hata sisi tunapofundisha hatufundishi ukweli nusu nusu, na tumekuwa tukichunguza mambo haya, mnaona hapa na hata hapa mnaona chati tumeweka hapa, watu wanaweza tushangaa kwa nini kitu gani? Kesho tutapita hapa, kesho tutapita hapa. Tuliwaambia sisi ni wana matengenezo, na kazi ya matengenezo ni kutengeneza, yaani misingi ambayo imebomolewa. Maana tuliona jana ya kwamba kuna watu wamejiingiza katika imani kwa siri, na watu wamejiingiza katika kwa siri kwa imani, wameiharibu imani ya watu wa Mungu. Kwa hivyo kwa sababu wameiharibu na kuondoa watu wa Mungu katika imani ya Biblia, ndio maana tunawarudisha kwenye imani ya Mungu ama katika imani ya Biblia. Sasa tumeona ya kwamba kwa sababu wale walionena walinena maneno yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu, vivyo hivyo na sisi tunahitaji kunena tukiongozwa na Roho wa Mungu. Kwa hivyo hatuwezi nena neno lolote kama Roho hajatuongoza. Somaji, nipe Yohana 16:13.
Naam.
Sikiliza.
Yohana
Roho wa Mungu anapotuingia anatufundisha ama anatuongoza kwenye kweli yote. Hakuna kutuongoza nusu nusu. Sasa sikilia Biblia vile inasema.
16:13 kitabu cha Yohana.
Inasemaje?
Lakini yeye atakapokuja,
Maandiko nasema huyo ni Yesu anazungumza. Anasema lakini yeye Roho Atakapokuja
huyo Roho wa kweli, atawaongoza watie kwenye kweli yote,
huyo Roho wa kweli ataongoza watie kwenye ni kweli nini?
Kweli yote,
Ataongoza watie kwenye kweli nini?
Yote.
Kumbe Roho wa Mungu anaongoza watu kwenye nini?
Kweli yote.
Kumbe si nusu nusu.
Naam.
Si ndio?
Naam.
Ngoja nikuulize, Yesu alizaliwa ama hakuzaliwa?
Hebu tembea kwanza, alafu ukuje ukiwa sawa. Unafikiria hapa tunafanya mzaa wewe? Sasa sikiliza.
Naam.
Barikiwa, barikiwa sana. Na Mungu akujalie neema. Sasa sikiliza watu wa Mungu. Roho Yesu anasema atakapokuja atatuongoza kwenye kweli yote. Atatuongoza kwenye kweli yote. Na ndio maana tumesema manabii wa Mungu wanakuwa wamebeba ukweli wote. Hawakuwa wamebeba ukweli nusu nusu. Nipe kitabu ni kile cha Yeremia 26 aya yake ya kwanza na ya pili. Sikiliza. Manabii wanapotumwa wanakuja wakiwa wamebeba kweli yote, yaani full package, hawabebi nusu nusu. Soma usikie.
Bwana asema hivi.
Bwana asema hivi.
Simama katika uwanja wa nyumba ya Bwana.
Simama katika uwanja wa nyumba ya Bwana.
Useme na miji yote ya Yuda.
Soma.
Wajao ili kuliabudu katika nyumba ya Bwana.
Soma tusikie.
Sema nao.
Tupe habari.
Sema nao.
Mungu anasema sema nao.
Maneno yote ninayokuamuru.
Maneno yote ninayokuamuru.
Kuambia.
Kuambia.
Usizuie.
Hapana tuzuie.
Usizuie.
Hapana tuzuie.
Usizuie.
Ndio maana watu wa Mungu Mungu anaambia Yeremia kwamba asizuie hata neno moja.
hata neno moja.
Kwa hivyo hata sisi, kwa sababu Ukristo leo umeharibika, ndio maana unaona tunasema bila kuogopa na tunaweka kila kitu wazi. Hakuna mtu ambaye anayesazwa katika huu mkutano, ama hakuna mtu ambaye atakayeachwa. Tutasema kile ambacho Biblia imesema, wewe ukubali ama ukatae. Kwa hivyo hiyo ndio Mungu anasema. Lakini pia wacha nikuonyeshe kitu fulani hapa. Wacha nikuonyeshe kitu fulani hapa. Sasa kwa sababu tunataka kufundisha watu, si ndio?
Naam.
Hebu rudi Timotheo wa pili 3:16 ili tumalize hilo andiko. Bado tunangoja Waislamu. Tunangoja Waislamu. Soma Biblia.
Timotheo ni wa pili
Timotheo wa pili
3:16.
3:16.
Inasema hivi.
Aha.
Katika 3:16 Timotheo wa pili.
Soma Biblia. Sasa mwalimu wangu. Timotheo wa pili 3:16.
Kila andiko lenye pumzi wa Mungu,
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu
lafaa kwa mafundisho, na kwa kuwaonya watu makosa yao,
lafaa kwa mafundisho, na kwa kuonya watu makosa yao,
na kwa kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki,
na kwa kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki,
ili mtu wa Mungu awe kamili,
ili mtu wa Mungu awe kamili,
amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema,
amekamilishwa apate kutenda kila tendo amekamilishwa apate kutenda kila tendo Kwa hivyo neno la Mungu linatuonya na linatuongoza na kutuadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilika, apate kutenda kila tendo jema.
jema, jema.
Kwa hivyo maandiko ndio yanaweza kutuwezesha kuweza kutuadibisha katika haki ama kutufanya tukae vile Mungu ambavyo anataka. Sasa ili tuweze kukaa vile ambavyo Mungu anataka, tunahitaji kusoma Biblia kwa utaratibu gani? Maana Mungu alipeana utaratibu wa kuisoma Biblia. Nipe kitabu ni cha Zaburi, Zaburi 119 aya yake ya 130. Sikiliza, tunahitaji kusoma Biblia aje ili tufikie kweli. Nipe Zaburi 119 aya yake ya 130.
Ya 130.
Inasema hivi katika 119 130.
Soma mwalimu wangu.
Pumzi ya Mungu inasema, Kufafanusha maneno yako kwa tia nuru.
twende. Kufafanusha maneno yako kwa tia nini?
Kwa tia nuru.
Kufafanusha maneno yako kwa tia nini?
Kwa tia nuru.
Sasa watu wanaweza kosa kutuelewa tunasema kitu gani kwa hilo andiko, si ndio?
Naam.
Hebu maliza ili ya kwamba tuweze kusoma lingine lilete.
Na kumfahamisha mjinga.
Oh, kumbe kufafanusha maneno ya Mungu kunatia nuru na kumfahamisha nani?
Mjinga.
Mjinga. Sasa swali, tunafafanusha neno la Mungu aje ili liweze kututia nuru? Wakorintho wa pili 2 mstari wake wa 10 mpaka 13. Sikiliza Biblia.
Wakorintho wa pili.
Wakorintho wa pili 2 mstari wake ni wa 13. Changamka.
Inasema sikuona raha nafsini mwangu.
Wakorintho wa pili, hebu rudi wa kwanza, rudi wa kwanza 2 mstari wa 10 mpaka 13.
Inasema hivi.
Soma.
2:10. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
Maana Roho huchunguza yote.
Maana Roho huchunguza yote.
Hata mafumbo ya Mungu.
Hata mafumbo ya Mungu. Endelea.
Maana ni nani katika binadamu?
Maana ni nani katika binadamu?
Ayajuaye mambo ya binadamu?
Soma.
Ila roho ya binadamu.
Ila roho ya